Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ya kuingia sasa katika nyasi, George Ambangile, nataka kwanza tuanzie katika mabenchi ya makocha wa pande zote mbili, kwa upande wa Simba pamoja na Yanga. Tuanzie kwa Simba kwanza, kwa maana ya approach ya game, namna ambavyo wameingia. Naam.
Well, Didi alitaka kudominate katikati ya uwanja.
Okay.
Kutawala katikati ya uwanja kwa wakati huo huo, asiwe wazi sana pale wakipoteza mpira, maana yake kwenye turnover.
Ndio.
Na ndio maana uliona kuanza kwa Nyoni na Luanga. Kwa sababu anajua Nyoni ni pasa mzuri, anaweza akapiga pasi vizuri. Lakini pia anaweza kunusa hatari na kuzuia.
Ndio.
Kwa hiyo ili kuwaruhusu mafullback wake wasogee juu. Kwa bahati mbaya na hii watu wanasema Simba amecheza vibaya, Simba walikuwa apigi pasi vizuri, approach ilikuwa bla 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 bla. No, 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 no. Kuna muda mpinzani anakulazimisha ucheze vibaya. Kwa badala ya kusema Luanga alikuwa vibaya, Nyoni sijui pasi zilikuwa hazifiki, sijui nini. Kuna muda Yanga alikuwa anawalazimisha Simba apige pasi vibaya. Kwa sababu once wakiwa na mpira ni either Fei ama kati ya Mukoko au Zawadi mmoja wapo atatoka kwa dipa, wataenda kupress.
Ndio.
Kwa nikija kupress maana yake huko comfortable utapiga pasi vibaya. Au muda mwingine walichokuwa wakifanya Yanga ni kwamba okay, hatuji kupress. Fei Toto drop. Alafu Tuisila pamoja na Kaseke kaeni mbele ya mafullback wale wawili, Kapombe pamoja na Zimbwe.
Ndio.
Kwa walichokuwa wanakifanya Yanga ni kwamba walikuwa wanapunguza option za pasi pale ambapo Nyoni na Luanga wana mpira. Kwa option ikawa inabaki kwa nani? Labda kwa Miquissone tu na Chama. Wale wakipigiwa tu Mukoko, Zawadi, bang bang wamefika. Kwa hiyo ni credit kwa Yanga na credit kwa Nabi. Nafikiri alishajua kabisa Simba wanakuwa hatari muda gani, na wakivuka mstari wa katikati Simba na ukaacha space kubwa wanakufanyia vitu vibaya sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo alichokuwa akifanya ni either watawapress wale ma midfield wawili, two sitting midfielders wale Luanga pamoja na Nyoni. Kama ile press haiko on, kama hawawezi, unamkuta Fei naye ana drop. Kwa hiyo katikati wanakuwa watu watatu. Alafu wale Tuisila na Kaseke nao wanakuwa mbele ya Kapombe na Zimbwe.
Ndio.
Kwa walikuwa waruhusu Kapombe na Zimbwe wawe nyuma yao, wanakuwa mbele yao. Kwa hiyo wanawaona hivi. Kwa kama Luanga akipiga pasi labda kwa Zimbwe na nilio kafika Tuisila. Kwa anamfanya Zimbwe apige back pass. Ni mara moja tu, kuna muda Zimbwe ndo akapita hivi. Lakini mara nyingi ikipigwa pasi kule Tuisila akafika anapiga back pass. Ikipigwa kwa Kapombe, Kaseke anaenda kumpress Kapombe, inapigwa back pass. Wakisema wapige pasi za ndani, kuna viungo watatu wa Yanga ambao wako compact.
Ndio.
Mstari wao na mstari ambao uko akina Bakari hakuna space katikati. Kwa hiyo unamwona hata Chama ana drop sana dipa, Miquissone ana drop sana dipa, Boko anakuwa peke yake. Boko anadili na ma center back wawili, wakati huo huo Kibwana pamoja na Adeyum nao wana squeeze ndani, kwa backline yao ile inakuwa ime squeeze, yani iko finyu kweli kweli, hakuna space yote ya kupita. Kwa hiyo unaweza kusema huyu alikuwa no, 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 credit kwa Yanga, game plan yao ilitiki kweli kweli.
Ndio.
Hakuna kitu kingine ambacho labda Gomez wakakifanya, kwa sababu kama mchezaji wako anapiga pass fiongo, kama mchezaji wako anashindwa first touch ambayo sio nzuri, akipiga shuti linapaa juu, unafanya nini tena? Kwa hiyo ndio maana tunamuona Gomez kareact vipi kwa kumuingiza Bwalya, kwa sababu aliamini katikati ya kiwanja pasi haziendi.
Ndio. Ndio.
Lakini pili akawa anaona nafukuza goli, nahitaji goli, acha niingize ma center forward wawili. Kwa pale ile ilikuwa karata yake ya mwisho, aliriski tu, lakini tactically Nabi nafikiri amemoutthink Gomez. Kuna muda mwingine mtu unakuwa ukweli unaogopa mchungu, lakini ukweli Nabi tactically leo alikuwa better zaidi kuliko Gomez. Hiyo moja. Lakini mbili, faida aliyoipata Nabi ni kwamba unaweza ukaangalia kikosi cha Yanga leo wote walioanza. Nimeweza nikakuuliza nitafutie man of the match. Kati ya watu 11 wote wa Yanga waliocheza leo, unaweza ukasema karibia wachezaji 8 walikuwa wamecheza kwa kiwango kizuri sana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Golikipa kuwa tested sana, na hiyo unaweza ukasema pongezi kwa timu nzima kama golikipa wako hajajaribiwa mno. Lakini mwangalie Bakari amefanya interception nyingi sana, au ile last clearance ya mwisho anaenda kuokoa. Jobu pasi akiwa anapiga ametulia.
Kibwana ndo kule alikuwa apitiki kabisa, yani ukifika kama hajacheza rafu, kama hajacheza tafa yapo kwenye mpira. Adeyum ndo kidogo, na leo katika mechi ambazo nimemuona Adeyum ametulia ni leo. Alipopata ile yellow card nilikuwa naanza oh, huyu atapata red huyu baadaye. Zawadi katulia. Mukoko leo akutaka sana kufika kwenye miili ya mtu. Either atazinga ama atafanya interception. Fei nafikiri ameendeleza ule mwendelezo tangu amebadilishiwa namba. Kaseke siku zote anaacha jasho lote uwanjani.
Yeah.
Tuisila nafikiri kufika msimu ujao, Nabi nafikiri kama hivi vitu si tunaviona, Nabi atakuwa ameviona. Tuisila na silaha moja kubwa mno. Anachotakiwa sasa hivi Nabi kupolish sasa, kumpolish zaidi. Nafikiri ile final product, ile ya mwisho ile, aidha pasi ya mwisho au akitaka kufunga pale ndo kidogo, kwa sababu Tuisila anacheza mchezo wake kwenye kasi ya hali ya juu mno. Ukishafika kwenye penalty box ama karibia na goli la timu pinzani, tunasema akili yako inatakiwa i slow down, iwe katika slow motion, tulia.
Ndio. Ndio.
Yeye bado akifika pale mwili uko kwenye kasi na akili yake bado iko kwenye kasi sana, kwa maamuzi yanakuwa sio sahihi. Yakuba kwangu mimi ndo man of the match, na watu watanishangaa.
Ndio.
Yakuba mimi kwangu mimi ndo man of the match. Amedominate back four yote, sio tu ma center back wawili. Alikuwa anaenda kushoto, anakwenda kulia, anakaa pale katikati ya Wawa na Onyango. Sijaona tangu mpira umeanza mpaka umeisha kama hajakutana na beki yoyote. Kuna ilitokea battle yeye na Zimbwe, alienda kulia kwa Kapombe, kwa wale Onyango na Wawa ndo mara nyingi sana.
Naam. Ndio.
Muda wote alikuwa anawapa option viungo wake kwamba mkiwa under pressure udondoshe tu mpira, mimi nitaufukuza. Po sio kazi rahisi, muulize striker yoyote yule duniani, kucheza mbele peke yako, timu yako iko nyuma, afu tunapiga mipira mirefu. Kwa sababu ujue mpira unavyobutuliwa ukulengi, ujue nenda nao ule ana chase, anagongana yeye na Onyango au Wawa, anapata fouls, ana dribble, timu inakuwa inapumua.
Ndio.
Kwangu ile a complete center forward amekosa goli tu, lakini ukitaka center forward ya perform katika games ambazo tough, games ambazo kuna muda possession haitakuwa kwenu, unahitaji center forward ya perform kama vile. Nafikiri Nabi anaweza kumwambia well done, hujafunga goli lakini leo nilikuhitaji kwa kazi kama hii, kaa na mpira, dribble. Na alipata chance ambo moja nzuri sana, pasi ilipigwa kwa Feitoto.
Kipindi cha kwanza.
Unaweza pale ukamlaumu nini, lakini chance kama zile ndo maana tuna wale washambuliaji the world best duniani. Pale kwa washambuliaji ambao walivaa juu, Ezo ataudinki ule mpira kwa juu, na kwa sababu Manula alishaonesha tayari ameanza kwenda chini. Kwa mshambuliaji wa daraja juu pale anafanya ta kwa juu bao. Hakuna sehemu nyingine ambayo angeweza kupiga. Kwa hiyo muda mwingine wanasema Manula pia alibana goli vizuri, unampa credit pia golikipa. Kwa hiyo hakuna kingine ambacho Yakuba angeweza kufanya. Katika mechi ya leo kwangu mimi yule mimi ndo man of the match. Jinsi alivyo perform tu mbele, kudominate back four yote, kupambana nayo. Kupambana na beki mmoja fine, lakini wanne wote unapambana nao, uchoki, una press, unarudi nyuma, una track back, una hold mpira. Simba kilichowaangusha zaidi hakukuwa na runners. Yaani namaanisha kwamba Morrison, Miquissone, Chama wote walikuwa wanataka mipira miguuni.